Hawa jamaa wapingao thuluthi mzima wa Uislamu wameatia motoni. Hawa jamaa thuluthi mzima, watu huswali, huhiji, husoma Qur'ani, motoni, kwa sababu hatuwezi kuwapa visa kwenda peponi. Pepo imejaa, haina nafasi, motoni. Bwana, twaswali sisi, tumekwenda hija, twatoa zaka, twafunga Ramadhani, twasoma Qur'ani, twatoa, hapana namna, motoni. Madamu wasoma maulidi nyinyi watawasali, swala zenu hazikubaliwi wala hija yenu haikubaliwi. Kwa aya gani? Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Ndio aya kubwa yao, hata hayuko ni hadithi wala ni aya wao. Maskini hadithi kama hii iko katika Sahihaini, lakini hawaielewi. Hii ni hadithi ina zifungu ziwili. Kwanza iko man ahdatha, kisha fi amrina hadha, kisha ma laysa minhu. Hiyo man ahdatha ndio itakawa. Sasa fi amrina hadha sio man ahdatha, fi amri, katika hili jambo letu. Maanake hiki nilokiweka mimi ukaongeza chako ndio bid'a. Mtume kaadhuri swala raka ngapi? Nne. Ukaenda basi tubadilisheni, adhuri raka nne haifai, tufanye ni tatu, magharibi tufanye ni nne, kwa sababu magharibi kidogo ndio fi amrina hadha. Hija imewekwa kukufu bi Arafa. Arafa pana joto sana, lakini Mina kuna baridi kidogo, tutawakifu wapi? Mina ndio tena ma laysa minhu, ambalo halikutokana, likiwa ma huwa minhu fa ghair raddi, likiwa limetokana pale pale, limeambata hadithi, limeambata aya, limeambata, hakuna bid'a. Na ndio linena Ibn Taymiyyah, wal bid'atu ma urifa mukhalafatuha lilkitabi was sunna, sio ma urifa ziyadatuha, mukhalafatuha, mpaka li halitukuani na Qur'ani wala na hadithi. Ibn Taymiyyah shekhe lao, wata mashekhe zetu walonena Alimamu Shafi'i kwa riwaya al-Bayhaqi min albid'atu qisman mahmudun wa madhmum. Kuna bid'a nyingine hushukuriwa hasa na kuna nyingine hutukanika, na Ibn Taymiyyah naye kana hiyo bid'a kuna kujulikana mukhalafa kwa bid'ati ahli ahwa, wenye hawa wale kalmurjiati, kataja mfano. Kisha Ibn Taymiyyah katika fatwa zake akatuambia wa ma sannahu salafu fa huwa sunna, jambo lote salafu ameliweka nalo huwa sunna. Maulidi imekuwa nini sasa? Bid'a limewekwa na salaf.